Kwa hiyo process, that's when the brother to Grace alikufa. Na I'm sorry about that. I think maybe nilihusika mahali one way or the other. Na haikuwa intentionally na haikuwa nifikie hapo na sikutaka iko ifike hapo. So ni tamaa tu. And I think wewe unaweza elewa kidogo. Mtu ukitaka kitu venye una. So mi najua nimekosa a lot. That's why nilikuita na nikakwambia mi natamani sana na mapenzi yangu ni tukue sawa, anisamehe, anifungue ndio mambo yangu pia iende sawa. Since through zile vitu nilimfanyia siko sawa kikazi, kimaisha, siko tu sawa kabisa. That's why nikakupigia juu wewe ndo umekuja na yeye. Yeah, I think wewe ndio the solution kwa hii shida. Ndo nikataka utupatanishe, tuombe msamaha, and since nimejaribu but najua na namfeel namuelewa, I feel najua the feeling yako nayo sahi, so utanisaidia kama ndugu at least.
So
Yeah.
nikuulize swali lingine. Hiyo time yote yenye ulikuwa una date na Grace mpaka unatoka huku anakulipia ticket, unatoka huku unaenda kumsalimia.
Yeah.
Kwa vitu zenye tu mlikuwa mnaongea, mi sijui nini, but ukiona mwanamke uko Kenya alafu anaamua kusacrifice hivyo, utoke huku uende ukamsalimie, ndio usikuwe na zile doubts za nikaa na kucheat. Huyo ni mtu anakuanga amekupenda, na lazima kuna ile mikakati ulikuwa umeweka, ndio at least akikuja Kenya mambo ikuwe iko tu sawa.
Yeah.
So we kati hiyo vitu zote alikuwa anakufanyia, unatoka hapo unaenda huko, unaenda unakaa mwezi, unarudi Kenya. We huku kwa roho yako hata hukukaa chini ukajiita kwa mkutano ukasema huyu dem venye amekuwa akisacrifice, wacha tu nisimmess ama nimfanyie kitu mbaya?
Okay, hiyo time Grace ni time nilikuwa naenda kumvisit Germany. Hiyo time tulikuwa kabisa, tulikuwa sawa, hakukuwa na kitu yoyote mbaya ilikuwa ina happen. Hata mi nikiwa Kenya nilikuwa loyal hiyo time. So after nimeenda huko nikaanza kusikia mambo yake ya ball. Ndo nilirudi nikaanza kukuwa na juu nilikuwa naona bado mi ni young and mambo ya mtoi ikaanza kunisumbua, ndo nikaamua nikakuja ile time tukipatana na wewe nikikuita pale kwa game reserve pale, ndo nilikuwa nakwambia niko na mtu mahali. So hiyo time mambo ya mtoi ndo ilikuwa kidogo imenichanganya akili na sikukuwa ready na mambo ya mtoto hiyo time, na ndo hata ndo reason ilifanya niruke mtoi huko airport. Najua mtoi ni wangu but sikukuwa ready, sikukuwa na expect. So hiyo ndo ilifanya mpaka hizi mambo zote zikaanza.
So bro, chenye unajaribu kusema ama kumaanisha ni time yenye ulikuwa una date na Grace na mamake, bado ulikuwa na mwanamke, ulikuwa na bibi?
Mi sikuwa nataka kudate na mama Grace. Mi nilikuwa nataka mali. Nilikuwa nataka kuwafilisisha tu. Nilikuwa nataka nichukue kila kitu. Nilikuwa nataka mali niende na yote niwache tu bure ndo. Nikafanya mpaka huyo mama akauza shamba kwao. Hiyo pesa tukakuja tukakula na yeye. Nikafanya tu yani nia yangu haikukuwa mimi na huyo mama tuko kwa mahusiano, but since niliona the only way ya kupata hiyo mali ni through relationship, ndo ikabidi nitafute options, nikatafuta daktari wangu, ikakuwa hivyo. But nilikuwa na msichana mwenye, yeah, nilijipata tu nini, alikuwa colleague, nilikuwa na msichana.
Swali lingine, huyu mwenye unaoa anajua kwa mahusiano ulikuwa na mahusiano na Grace na mamake?
Hapana, hajajua bado.
Aha.
Yeah, bado hajajua.
So saa hii akijua, unaona mambo inaweza enda aje?
That's why Gidi nimetaka tuombane msamaha ndio kitu yote isikuje kufanyika. Mi nataka life, nataka fresh start. Sitaki tena wakati nimeamua kusettle na kuishi maisha mzuri Kukuwe na mtu ako na lawama na mimi ama kukuwe na issue yenye sikuwa nimesolve yenye nilikuwa nimesababisha mtu. That's why nimetaka tuombane msamaha. Mimi nikienda kwanza maisha yangu nianze vizuri, yeye akienda kwanza akiendelea na yake akuwe sawa. So hiyo ndo mi kitu nataka tu. Yeah. Sina story mingi.
Grace,
Yes.
unasikia jamaa wako venye anasema?
Nasikia, lakini si rahisi venye nafikiria.
Sababu mi kitu yenye nafikiria hapa, apart from kukuomba msamaha, angetafuta familia mzima. Sababu unajua kitu ya kwanza tayari mama yake ashafunguliwa, anajua chenye kilikuwa kiendelea.
Hey, hata yeye anahitaji msamaha bado.
Na I think wewe kitu yenye ungetafuta tu familia mzima, lakini umefanya vizuri kutafuta mwenye ulianza na yeye.
Yeah.
Lakini kitu moja bro, nataka kukuhakikishia saa hii hata mwenye unapanga harusi na yeye, sababu ni kitu tunajua kuna harusi unapanga na ndio unaendeleza tu bado ku nini, na daktari angetaka tu kuisambaratisha bado angefanya hivyo, but after Mama Grace wakati alisikia hivyo, wakati alisikia uko na harusi akasema nini isambaratishwe, but Mama Grace daktari akasema yeye akiangalia hiyo yako na huyo bibi yako ni ndoa takatifu. But kumbuka ndoa inakuanga na mambo na challenges mingi sana. Ikuwe hata umuombee umfanye nini, lazima tu kukuwe na some challenges. Sababu kitu moja ninajua saa hii, hata huyo bibi yako saa hii akikuja apatane na hii story ama akuja ajue chenye umekuwa ukifanya, hata kama hamtaachana, lazima tu mambo
Challenges, yeah. Itaenda vibaya.
itaenda vibaya. Na kutake hii action ya kuja kuomba Grace msamaha, I think hiyo tu ni kitu poa bado, lakini unajua venye wewe unafikiria, venye wewe unaona ni kitu rahisi yeye akusamehe, kwake anaona ikiwa difficult sana, sababu ni mtu pia venye uko na huyu mwenye unapanga na harusi na yeye, ni mtu pia yeye alikuwa na matumaini kama hayo hayo tu, na sidhani kama mtu mwenye alikuwa anakupenda anaweza achilia hiyo feeling ya yani huyu jamaa tulikuwa tunapendana, tumenini, tumefanya hivi, tumefanya hivi, alafu inafika pahali ati saa hii hatuko pamoja sababu ya 1 2.
Yeah. Yeah.
So Grace yeye ndiye mwamuzi hapa, na pia kitu ingine naweza request, kama kuna venye unaweza tafutana na familia babake, baba Grace, pia yeye umuombe msamaha, na mama Grace pia umuombe msamaha. Bado kuna ule brother mwingine mwenye bado mlikuwa mmemrusha na huko nini, pia kuna sister yake mwingine bado hatu nini, daktari alituambia atakuja kutuonyesha pahali hapo. Yaani in short umemess familia mzima. Mama Grace kwao hakuna hata mzee mwenye anamtaka, hata mamake mwenyewe mwenye kumzaa. Nimekuwa tu nikifuatilia fuatilia sababu nili make sure pia nimeenda huko. Mamake kumzaa, after nimeenda kukaa chini na yeye, ni vile si kila kitu anga tunaweka kwa social media. Kuna vitu zingine mkisema nini, mtu akisema hii isiwekwe, na mama yake nilifanya tu kwenda kumwambush. Na after kuongea na yeye pia yeye kitu yenye alisema, na ni mtu mzee ako almost huku sijui 90s na huko, alisema kitu ya kwanza, huyu hata kama ni msichana yake kwa mazishi yake asiwahi kanyaga. Na imagine mama mzazi akisema kitu kama hiyo, sababu unajua hiyo ni curse, hiyo ni laana yenye ameleta kwa familia mzima,
Yeah.
kitu yenye haijai happen, haijawahi fanyika, isha mtu kama mtu mwenye ako na miaka yake kama hiyo imekuja imehappen. So wewe ni kama uli nini, in short wewe ni uliharibu tu generation mzima. Sababu sasa mtoto wako mwenye Grace ako naye anapaswa kuita aje sasa?
Kuna noma hapo.
So unapata vitu zenye ulikuwa unafanya, yani ulimess vibaya sana. Hata ni heri tu ungejua tu venye utakuwa unakulia pesa bila kulala na huyo mama. So unapata generation mzima kuna venye umeiharibia sababu ya tamaa ya pesa.
Na ni kwa 100% ungeongea tu na Grace angekunini pesa angekuwa tu anakupea kama kuna zenye tu alikuwa anakupea bado. Lakini sababu unataka hii kidogo kidogo, unakuja ukaingia ukakuja ukaingiana na watu. Kwa the same same family kuna watu tayari unasema kuna mwenye tayari ashaenda, na huyu unasema wewe ndio cause. Kwanza hebu tuelezee nini cause kiaje, nini chenye kilihappenia brother Grace ndio afariki ilikuwa nini?
Ni mambo tu ya madaktari wangu hao wenye nilikuwa naenda kwao. Hao ndo wenye hiyo mambo yote, na hiyo ilikuwa tu a passage ndio mi nipate access ya mali ya kina Grace vizuri.
So brother Grace yeye alikuwa ndio ifike pahali afariki, nini haswa yenye alikuwa anakuzuia yenye ilifanya ifike pahali mpaka ukaamua kumuondoa through uchawi?
Okay, before nipatane na yule daktari wangu ule mwingine Shimanula,
Mhm,
nilikuwa na mwingine mwenye hakuna mtu alikuwa anajua, nilikuwa naenda kule Tanzania.
mhm,
So after nimeongea na yeye akaniambia huyo brother yake Grace
mhm, mhm,
ndo mambo yangu ifanikiwe, nipate hizo gari, nipate hizo pesa, nipate nyumba, mashamba, ilikuwa lazima tumuondoe.
mhm,
So wakaniambia nikisha kubali tumuondoe, hao watamuondoa ndio nianze kupata hizo mali. Na after ameondoka, hapo ndo nilikuja nikanunua hiyo gari ya kwanza, nikakuja nikanunua, kuna pikipiki fulani ninazo pia, lakini ziko na my brother ako kule Mombasa.
mhm, mhm.
So since brother yake Grace pass away, ilikuwa access nikaanza kupata zile vitu nilikuwa nataka.
So brother Grace alikufa aje? Hiyo tu ndio kitu nataka, kwa sababu hata babake hata ajui ilikuwa accident ama ni kitu yenye mlienda mkamfanyia akakunywa dawa ama nini ili happen.
Ni mandumba tu za madaktari tu, alifanyiwa kama neno
Mhm,
ndio akakufa tu. Mi nilikuwa ninaambiwa the next day nitapata ripoti amemaliza kazi. So the next day aliniita kwenda akanionyesha, akaniambia ameshamaliza, na ndo nikasikia brother yake Grace amepass away.
mhm.
Yeah.
So kwa hizo mambo yote huyu mwingine naye huyu brother yake mwingine.
Huyo naye
Mhm,
mi sikukuwa na ni advice tu nilikuwa napata kwa madaktari wangu since hao ndio wamekuwa wakiniguide venye nitafanya nikitaka kufanikiwa kupata hizi mali.
mhm,
So kwa yale yenye ilimfanyikia pia yeye, ninakubali nilihusika.
mhm,
Nilihusika kweli, nilihusika pakubwa kwa kila kitu yenye ilifanyika, kwa mandugu zake, kwa babake, kila kitu nilihusika.
mhm. So naweza kuomba sana ujiweke kwa kiatu yake. Sawa, anaweza kukusamea na aseme yenye ilifanyika ili happen, but sasa babake unaweza fikiria babake ako hapa, mamake kuna venye ulikuwa umemfanyia vitu zenye alikuwa anafanya, pia yeye hakuwa anaelewa nini.